Hii mbinu ambayo tunaiita support and resistance ni mbinu ambayo inatuonyesha, ni mbinu ambayo ni technical analysis, lakini ni mbinu nzuri sana kwa sababu ni mbinu ambayo inatuonyesha sehemu ambapo buyer au seller wanakuwa wamekataa au wameresist bei isiendelee kwenda upande fulani, na wanakuwa wapo tayari kuirudisha iende upande mwingine. Ikiwa inatembea namna hii, tuchukulie mfano wa ranging market, ikiwa ina move namna hii, manake hapa ilipofika hapa mpaka inageuza inarudi juu, manake hapa buyer wamekataa isiendelee kushuka, ni support level, kwa maana buyer wamekataa bei isiendelee kushuka. Sio wanakataa kwa maneno, wanakataa kwa vitendo, kwa kubuy bei wanaipandisha juu, inakuja hadi hapa tena seller wanakataa isiendelee kupanda, rejection hizo, rejection, bei inakataa, inarudishwa tena chini. Ikifika tena hapa bei buyer wanakataa isiendelee kushuka chini, wanakuwa wapo tayari kuipandisha ipande juu, inakuja hadi hapo. Ikifika tena hapo seller wanakataa bei isiendelee kupanda juu, wanakataa kwa kusell kwa kiasi kikubwa, unaona, wanaishusha tena bei inashuka chini. Ikifika tena hapa buyer wanakataa bei isiendelee kushuka chini, kwa sababu wanaoishusha bei ni sellers. Kwa hiyo hapa buyer wanakataa, wanaipandisha juu. Ikifika tena hapo seller wanakataa, bei inakuwa inacheza katika movement ya namna hii kwenye ranging market. Kwenye hizi level ambazo zinazo bei ambapo inakataa ndo tunaita support and resistance. Support and resistance levels, unaona. Kwa hiyo hii sio tu tunasema kwamba support and resistance level, kuna sifa ya hadi unaichora sehemu unasema kwamba hii ni support na resistance, kuna sifa yake, na moja ya sifa yake ni kwamba lazima tupate multiple rejection. Lazima tupate multiple rejection ndo tutasema kwamba hiyo level ni level ya support au ni level ya resistance. Na normally resistance level huwa inakaa juu, seller wanavyokuwa wanakataa bei isiendelee kupanda, wanaoipandisha bei ni buyers wanaonunua. Kwa hiyo buyers wakiwa wanaipandisha bei, sellers wakiwa wanakataa, umeona, katika level fulani wakikataa kwa kusell zaidi au kwa kuweka order, pending order za kusell zaidi, za kwenda short, maana yake hiyo level bei ikishuka ndo tunasema kwamba tumepata multiple rejection na bei inaenda kushuka. Sasa sifa yake ni kwamba hizi multiple rejection, rejection ni kukataliwa kama tunavyoelewa. Multiple lazima bei ikatae mara nyingi zaidi ya mara mbili katika eneo fulani, lazima bei ikatae, ndio tunasema kwamba multiple rejection. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa, ngoja tuweke hizi cycle hapo, ni rejection, hii ni rejection, hii hapa tena ni rejection, umeona, downside rejection, upside rejection, downside rejection, nakuja tena upside rejection, downside rejection, upside rejection, downside rejection, inaenda namna hiyo bei, unaona. Hizi ndio tunaziita multiple rejection, kwamba bei inakataa mara zaidi ya mara mbili katika eneo moja, katika eneo fulani, hapo ndo tunapata level. Kama hapa chini, kwa hiyo tuchore, tuweke tuchore horizontal line, umeona, lazima iwe ukichora mstari wa horizontal kama namna hiyo, basi unakuwa una uwezo wa kuziconnect hizo rejection, umeona, au watu wengine wanaziita swing points. Ya tuziandike swing, hivi viduara ndo tunaviita swing points, umeona, hivi viduara vya njano, umeona, hivi viduara ndo swing points. Kwa hiyo hizi ni swing points za chini, lakini pia tuna swing points za juu. Kwa ujumla wake hizi zote tukizijumlisha ndo tunasema multiple rejection. Bei imekataliwa mara nyingi, zaidi ya mara mbili bei imekataliwa katika eneo moja, ndo tunasema multiple rejection. Lakini kimsingi ni kwamba ikiwa moja moja tunaiita swing point. Swing point ya kwanza, swing point ya pili, swing point ya tatu, swing point ya nne, umeona. Kwa hiyo ukiwa una trade kwenye ranging, na normally hii huwa inatokea kwenye ranging, ukiona multiple rejection kama namna hii, umeona, bei inaenda inakataliwa katika eneo moja zaidi ya mara mbili, hilo eneo likiwa upande wa chini, maana yake hiyo ni support level. Umeona? Sasa hii level yote kwa ujumla wake, swing point ni hizi point moja moja ndo swing point. Multiple rejection ni bei imekataliwa mara zaidi ya mara mbili, mara nyingi imekataliwa. Umeona? Sasa kwa ujumla wake hii level ya chini ambapo bei inakuwa imeweka swing point na inakuwa imekataliwa mara nyingi, hapo ndo tunapaita support level. Support level ni support level kwa sababu ni level ambayo ina support, kwa maana kwamba bei inakataliwa isiendelee kushuka chini na inabadilisha direction, inatengeneza turning point, inabadilisha direction. Umeona? Na sehemu hii maana yake tunaisema kwamba ni support level. Hii ni sehemu sasa, tukija kuangalia logic ya hii sehemu, kwa nini tunaipata hii sehemu? Logic yake ni kwamba hapa kuna buyers. Buyers ni traders ambao wananunua, wana buy.
Umeona, wanaweza wakawa wananunua kwa kutumia order by market, wanaingia kwa bei iliyopo sokoni kwa wakati husika, au wanaweza wakawa wana buy au wananunua kwa kutumia pending orders. Wanaweka order kwamba watanunua bei itakapofika kiasi fulani, wanaweka hizo pending order, limit order, stop order. Umeona, kwa hao buyers wanaokuwa wananunua wanakuwa wapo interested na hii bei, kwa sababu hapa kwenye hii level nilipochora kwenye hii level, maana yake kuna bei fulani, umeona, ambao tunasema hii ni pair ya Euro USD. Umeona ni bei ya dola 1.08396. Kwa hiyo Euro USD na trade katika dola 1.08396. Kwa hiyo hii bei inaonekana buyer wapo interested na hiyo bei. Kila bei inapofika hapo buyer wanaingia, wana buy, wanaipandisha. Umeona seller wataenda na wenyewe, nitawazungumzia seller na wenyewe kwa upande wao, lakini kwanza tunawazungumzia buyers. Ikirudi tena bei chini, buyer wanakuwa interested tena na hiyo bei, wana buy. Lakini habari za ndani ndani kidogo zinasema kwamba hii inasababishwa na namna ambayo mabenki huwa, au kwa sababu tuna trade na mabenki na mabenki ndio wanaoipandisha na kuishusha bei. Sisi hatuna nguvu ya kuishusha wala kuipandisha bei. Sasa hawa mabenki wenye nguvu ya kifedha, wenye uwezo wa kuishusha na kuipandisha bei, huwa inasemekana kwamba, na of course ni ukweli kwamba huwa kwa sababu wana mitaji mikubwa sana. Kwa hiyo wakisema kwamba waweke mtaji wao mmoja waingie kwenye oda moja, itasababisha volatility kubwa sana, au inaweza kasababisha soko lika decline, lika crash kabisa, kwa sababu wakiweka mitaji yao mikubwa kweli wakasell, soko linaweza lika crash, soko linaweza likafa. Kwa hiyo kumbuka hawa wanasimamiwa na IMF na kuna sheria ambazo zinakuwa zinawaongoza traders ambao wana trade kwenye forex. Kwa hiyo hasa hawa mapapa au haya makampuni makubwa au mabenki ambao ndo tunasema kwamba wanaishusha na kuipandisha bei. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba inavyosemekana au jinsi ilivyo ni kwamba huwa wanaingia katika oda kwa kutumia mitaji nusu nusu. Kwa hiyo wanaweza wakaingia sasa hivi kwenye oda sasa hivi bilioni 2, bei ikaenda ikarudi tena kwenye ile position, wakaingia tena wakaingiza oda tena nyingine bilioni 2, bei ikaenda ikapanda juu ikarudi tena kwenye ile position pale, wakaingia tena oda. Yani kimsingi ni kwamba huwa wanakatakata mtaji wao ule, kama wana mtaji wa bilioni 30 wanaukatakata vipande vipande, alafu wanakuwa wanaingia kwenye oda nusu nusu. Kwa hiyo wataingia sasa hivi watabuy kama wanataka kubuy, bei itaenda itaenda, ikirudi tena kwenye ile level au karibu na ile level wanabuy tena, wanaingiza mitaji kidogo kidogo. Umeona hiyo logic, hiyo hisabu ambayo ipo na ndio inavyofanyika hivyo, ndio inayotupelekea tunapata hizi support na resistance, kwa sababu wanavyokuwa wanaingia kwenye mitaji kidogo, wanaingiza mitaji kidogo kidogo kwenye market, maanake ndio wanatutengenezea sasa scenario ya namna hii, bei inapanda kwa kiasi fulani, alafu ikiturn tena wanakuja wanaingiza tena mtaji tena, inapanda tena, ikiturn tena wanakuja wanaingiza tena mitaji, wana trade katika namna hiyo. Umeona? Kwa hiyo hiyo mara nyingi sana huwa ikitokea support na resistance ya sasa, bei ikawa ina trade katika level fulani, ndio huwa inatuletea soko aina ya kama hili hapo unaoliona. Hili ndo soko ambalo tulilisoma mwanzoni kabisa tukasema kwamba linaitwa ranging market, linaitwa ranging market. Kwa hiyo buyer na seller hapa ndo tunasemaga kwamba buyer na seller wametoshana nguvu. Buyer na seller wanakuwa wametoshana nguvu. Buyer wanabuy kwa bei fulani, seller wana sell kwa bei fulani. Bei inakuwa ina trade katika level fulani. Unaona sasa, ili tuweze kukamilisha hii sentence yetu, ngoja tumzungumzie naye seller upande wa juu, tumzungumzie seller. Haya, huku juu na kwenyewe tunapata multiple rejection, bei inakataliwa zaidi ya mara mbili. Multiple rejection ni vile vile kwamba rejection bei ina reject. Kumbuka kwamba anayepandisha bei ni buyer, anayeishusha bei ni seller. Anayepandisha bei ni mtu anayenunua ama ni trader anayenunua. Anayeishusha bei ni trader anayeuza, anayesell ndo anayeishusha bei. Sasa hapa unaweza ukaona tumeshamzungumzia upande wa chini huku ambao ndo upande ambao buyer ameudominate. Hii ni level ya buyer, support level. Buyer ndo wanakuwa wapo huku wana buy, support level, multiple rejections. Unaona, kwa hiyo hii level ya chini buyer wanakuwa wameidominate, wanakuwa wana buy kama nilivyokuambia kwa kutumia mitaji kwa kidogo kidogo, wanakuwa wana buy kwa kutumia mitaji kidogo kidogo. Kwa hiyo upande wa juu na kwenyewe ni seller ndo ambao wamedominate sasa. Umeona, ni seller ndo ambao wamedominate upande wa juu kwa sababu Kadri jinsi buyer wanavyoipandisha bei, wakiingia kwenye mitaji yao, wakiipandisha bei na wenyewe ikifika katika level fulani, bei inakataliwa, inageuka tena ilipotoka inarudi. Umeona? Kwa nini inakataliwa? Kwa nini inakataliwa? Hilo ni swali ambalo unatakiwa ujiulize na unatakiwa ujue kwamba jibu lake ni kwamba inakataliwa, bei inarudi tena chini kwa sababu hapo juu hiyo ni level na hapo kuna sellers. Sellers wapo katika hiyo level. Kwa maana ile ile kwamba wapo interested na hiyo bei ambayo inasoma katika hii level. Ngoja tuchore horizontal line tuangalie hapa ni shilingi ngapi. Umeona Euro USD ina trade katika bei ya nadhani ni dola 1.8671. Ya. Kwa hiyo hii bei sellers wapo interested na hii bei. Kila au kadri jinsi bei inavyopandishwa na kufika katika hii level, sellers wanaingia na wana sell kwa wingi, wanaishusha. Umeona? Kadri jinsi buyer watakavyoipandisha tena bei inafika katika hii level, sellers wanaingia wanaishusha bei. Na kikubwa unachotakiwa kuangalia hapa ni kwamba lazima ikae kama ilivyokaa namna hii, yani lazima upate multiple rejection. Bei lazima i reject katika level moja zaidi ya mara mbili. Umeona? Hii ndo tunasema kwamba support and resistance. Huku juu sasa ndo panakuwa resistance. Resistance kama tunavyoelewa na yenyewe ni kama mgomo, watu wana resist, wanakataa. Ni vile vile rejection. Umeona? Kwa hiyo hapo wanaokataa ni seller kwenye resistance. Kwa hiyo hii level ya juu tunasema kwamba tunaiita resistance level. Ngoja kwanza hii swing point zikae huku. Au multiple rejection yaondoke, tushamuelewa. Swing points za juu na swing points za chini zikae huku. Juu sasa huku ndo tunapata resistance level. Tuandike resistance level. Hii ni level ambayo seller wanakuwa wanakataa bei isiendelee kupanda. Umeona? Bei isiendelee kupanda kuelekea juu na wana sell katika hii level na wanasababisha bei inashuka. Manake kwa sababu ni buyer na seller, ni kuuza na kununua, ni hivyo vitu viwili, either kwa market order au pending order. Buyer wakiwa wengi, I mean buyer wakiwa wengi zaidi ya seller, soko litapanda, buyer wanapandisha bei. Lakini seller wakiwa wengi zaidi ya buyer, soko litashuka, kwa maana seller wanashusha bei, kwa sababu seller wenyewe ni wanauza, wanauza. Na kama unavyojua ukiwa unauza, manake supply hiyo ndio tunaita supply, manake hiyo bidhaa inapatikana kwa wingi, watu wanaiuza kwa kiasi kikubwa. Unaona? Kwa hiyo kama watu wanaiuza kwa kiasi kikubwa, lazima ishuke bei. Sasa hapa kwa sababu tuna trade Euro USD, Euro versus US dollar, manake ni kwamba bei kama inapanda, manake tunasema kwamba euro inapanda thamani, dola inashuka thamani. Lakini bei kama inashuka, I mean chart kama inashuka, tunasema kwamba euro inashuka thamani, lakini USD inakuwa inapanda thamani. Umeona? Kwa hiyo ndo jinsi tunavyokuwa tunaangalia namna levels zinavyokuwa zinapatikana katika sehemu au katika soko aina ya ranging market. Umeona? Tuseme hii level hapa tuiwekee na yenyewe. Tunasema kwamba ndo resistance level. Unaona? Kwa hiyo unachotakiwa kuelewa hapo wewe ni logic. Kwa nini inapatikana resistance level na kwa nini inapatikana support level? Zinapatikana kwa sababu buyer na seller wanakuwa wanabishana. Wanabishana sio kwa maneno, wanabishana kwa pesa, wanabishana kwa kuweka order, market order pamoja na pending order. Umeona? Kila mmoja ana reason yake, kila mtu ana sababu yake, kila mtu anafanya analysis zake na anajua aende akafanye nini kwenye market. Na ndio maana tunapata buyer na seller, tunapata watu wanao buy na watu wanao sell. Lakini ili biashara ifanyike, niliwaambia kwamba tunahitaji watu wote wawili, watu wote wawili, buyer na seller. Kila unavyobuy kuna mtu amekuuzia, kuna trader amekuuzia, na kila unavyosell kuna trader amenunua kwako. Kwa hiyo hiyo ni transaction ambayo inafanyika yani accurate, na hauna haja ya kumjua mtu anayenunua au anayekuuzia, kwa sababu hauwezi kumjua, kwa sababu ni soko huru ambalo dunia nzima kila mtu ana trade kwa namna jinsi anavyojua yeye. Umeona? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba katika soko aina ya ranging market, tutakuja kuizungumzia tena hii support level na resistance level kwenye trending market, lakini hili ni soko aina ya ranging market ambalo ni soko rahisi sana kulitrade, ranging market. Na strategy tunayoitumiaga kulitrade hili soko hapa tunaiitaga fading strategy. Unaona, breakout fading.
Umeona, tutakuja mbele nikija kukufundisha strategy, tutakuja kuizungumzia vizuri hiyo breakout strategy, lakini nadhani huu ni msingi wake, yani huu ndo msingi wake ambao tunaanza kuuelewa msingi wake, afu tukija kuisoma hiyo mbinu ya breakout fading tutakuja kuelewa zaidi ni kwa nini tunafanya fading. Unaona, lakini kikubwa, kitu kingine ambacho unatakiwa ukichukue hapa ni kwamba support level na resistance level ni level ambazo tunazichora kiteknikali, tunazichora kutokana na technical, tunazichora kwa kuangalia swing points. Swing points ndio hizo duara nilizokuchorea, lakini pia tunaangalia hizo swing points lazima ziwe zaidi ya mbili, ndio tunasema multiple rejection. Lazima bei iwe imereject mara nyingi kwenye hiyo level moja. Level moja ndio mstari nilokuchorea huo, ndio hii level moja. Umeona, lakini isije ikatokea eti hii imeenda huku, umeona, huyu kaenda hapa, alafu huyu labda kaenda hivi, huyu kaja kashuka vile, ukasema kwamba hii ni resistance level. No, resistance level inatakiwa iwe imebeba sheria za resistance level. Lazima tupate multiple rejection kwenye level moja, kwenye level fulani tupate multiple rejection, bei reject zaidi ya mara mbili katika level fulani. Unaona? Kwa hiyo usije ukaichanganya, lazima tupate rejection kama namna hii katika hii level, kwa sababu hapa level ni hii, hii hapa ndo level hii. Unaona? Hii ndo level mbona izungumzia. Kwa hiyo bei imereject katika hii level zaidi ya mara mbili, hapo ndo tutakuwa na nguvu ya kusema kwamba hii ni support level. Lakini mind you kwamba hii support level pamoja na resistance level lazima uzijumlishe na time frame. Kama nilivyoambia kwamba time frame ina kazi kubwa sana, na time frame ina yani ndo kama mwongozo wetu tunapokuwa kwenye haya masoko ya kimataifa, kwa sababu lazima uiangalie bei katika wakati gani, katika kipindi gani, katika time frame gani. Unaona? Kwa hiyo hii support na resistance level tunaiangalia katika level, tunaangalia kwa kuangalia kwamba ni katika kipindi gani tumepata levels za support pamoja na resistance. Umeona? Ni kwa kipindi gani? Kwa hiyo tutakuja kupata jibu la hilo swali letu kwenye time frame. Time frame itatuambia sisi kwamba level zetu zimejitengeneza wakati gani. Na hilo ni swala la msingi sana la kuweka kwenye akili pia, kwa sababu unapokuwa una trade hizi levels zinakuja kuwa na umuhimu, zinakuja kuwa na umuhimu zaidi, au zinakuja kwa sababu levels hizi ukishakuwa una trade utakuwa unaziona zinatokea mara nyingi tu, muda mwingi zinajitokea, zinakuwepo. Kwa hiyo sasa kuna namna jinsi ya kugundua levels, tunaziita strong levels, levels ambazo zina nguvu na levels ambazo hazina nguvu. Ninaposema zenye nguvu na ambazo hazina nguvu, maana yake ni kwamba levels ambazo zikitokea kweli zinaweza zikasababisha kitu fulani kitokee katika hiyo level. Umeona? Kwa sababu zinakuwa ni strong level, ni level zenye nguvu. Lakini kuna level zingine ni rahisi kupitwa. Kuna level nyingine ikiwa nyepesi sana, kama hapo unakuta bei level ikiwa nyepesi, maana yake bei inaendelea zake kutokana na level sio haina nguvu, hakuna buyers au sellers wengi ambao tunawahitaji waweze kuizuia bei isielekee upande fulani. Unaona? Na ili sasa uweze kujua kwamba hii level ni strong au sio strong, maana yake tunaenda kwenye time frame kubwa, time frame yako kubwa. Tunarudi sasa kwenye style yako ya kutrade. Wewe ni trader ambaye una trade day trading au unafanya position trading au unafanya swing trading. Kama unafanya day trading, maana yake support pamoja na resistance level zenye nguvu au zenye umuhimu utaenda kuziangalia kwenye time frame yako kubwa ambayo ni one day au 4 hours time frame. Lakini kama wewe ni swing trader, maana yake utaenda kuangalia levels kwenye time frame ya one month au utakuja kwenye one week, umeona, utashuka chini. Umeona, kama ni position trader utaenda kwenye time frame ya miezi 6 na hali kadhalika. Kwa hiyo wewe normally najua utakuwa ni day trader, kwa hiyo make sure kwamba hizi levels unazitafuta katika time frame ambayo ni time frame ya one day au 4 hours time frame, umeona, au unaweza ukaanzia kwenye one week. Sio mbaya pia kwa day trader kuanzia kwenye one week ili upate big picture, yani unapata picture pana kwamba soko limekaaje kwenye kwa wiki au kwenye time frame ya wiki inaniambia soko lina range. Okay, level zangu ni zipi? Nazichora level zangu hizi hapa, level zangu hizi hapa. Okay, sawa. Nakuja kwenye time frame ya one day. Kwenye one day bei inaniambia kwamba ina trend. Okay, ina trend kuelekea wapi? Ina trend kuelekea juu. Okay, kutoka hapo ilipo inapo trend hadi kufika kwenye levels zangu inaonekanaje?
Unaangalia, unafanya wewe mwenyewe unafanya assumption na kuangalia kwamba okay, unatafuta confluence kama inaonekana inaelekea kwenye level ambayo ni level ya resistance level ya wiki, manake kuna uwezekano inaweza ikageuza njia, kwa sababu hii ni resistance level ya wiki ambayo ni strong level. Kwa kama inaweza ikageuza njia, manake naenda kuifade, naenda kuisell bei itakapofika tu kwenye level ya nani, level ya wiki. Unafanya hayo maamuzi ukiwa kwenye time frame labda ya 15 minutes, lakini unakuwa tayari picha kubwa unayo behind kwamba nimeshaangalia time frame yangu kubwa na imeshaniambia kwamba bei ina range na bei inaonekana sasa hivi inakaribia kwenye labda kwenye support level au kwenye resistance level. Kwa hiyo naenda kwa sababu lazima sio lazima, lakini utakapokuwa una trade, tutajifunza na mbinu nyingine, utajumlisha na mbinu nyingine ambayo utapata confluence, utapata uhakika. Umeona? Na uhakika sio unakuwa wa 100% kwa sababu hakuna binadamu wala hakuna system ambayo ina uhakika wa 100%. Isipokuwa utapata tunasema huwa tunaiita ni kama age, yani utapata mwongozo wa kujua kwamba okay, kama kwenye wiki bei inaonekana ina range na katika time frame ya lisali moja bei inaonekana ina buy, inaonekana ina trend, ina buy. Okay, inaenda wapi? Unaisubiri sasa bei ikifika kwenye ile level yako ya wiki. Ikifika kwenye ile level ya wiki pale ndo unasubiri kuona nini kitakachotokea. Ukiona bei inaanza kubadilisha direction, umeona haiendelei tena, inaanza kutengeneza janki janki, haiendelei tena, haina nguvu tena katika ile level, inaanza kupoteza nguvu kidogo, unaona zile candle za bearish za sellers zinaanza kujiform, basi unajua okay, hii level kwa sababu ni level ya wiki na inaonekana hapa kwa wiki bei inaonekana ina range, inaonekana tayari bei hapa imeshafika wakati wake sasa itaanza kushuka kwa sababu imeshafika kwenye level ambayo ndo level yake inayo range katika time frame ya wiki. Kwa hiyo time frame na yenyewe tunaijumlisha katika hii strategy. Tunaijumlisha kwa kuangalia hizi level tunaenda kuziangaliaje. Sasa ngoja tuende kwenye chart tuende tukaangalie hichi kitu tulichokisoma hapa tunakifanyaje tukiwa kwenye soko husika. Hapa tu kwanza kabla tujaenda mbali hapa hapa nikuonyeshe kitu hapa. Umeona kwa mfano kama hapa tulipo hapa. Unaweza kuona hapa hizi ni level. Umeona hapa bei ilitoka huku, ilikuwa ina range huku. Ya huku ilikuwa down ikapanda imekuja, lakini katika hii level hapa unaona hapa hii bei ilitoka hapa, tuzungumzie hapa kuanzia hapa hapa ikapanda hadi ile eneo ikaja hadi hapa, lakini seller wakaingia hapo wakaidrop kidogo, ikadrop hadi hapa ikashuka hadi ile eneo. Umeona? Wakaja buyer tena kwa nguvu, wakaja tena hadi hapa wakashindwa kuipush iendelee ipande. Umeona seller wameingia kwa wingi, wameidrop, imedrop hadi huku chini. Haya, huku chini unaona kabisa buyer wamepambana, wamepambana, wameipandisha, japokuwa seller walikuwa na wenyewe wanajaribu kupambana, imefika katika hii level hapa. Umeona? Sasa katika hii level hapa nipo kwenye time frame ya 4 hours, masaa 4. Kwa hiyo katika masaa 4 hapa naona kabisa bei imefika katika level ambayo before ilishakataliwa. Before ilishakataliwa hii level hapa ndio ninayoizungumzia, na tayari multiple rejection zile ninazozizungumzia ndo hizi hapa sasa, multiple rejection ambazo ngoja nikuwekee cycle hapo ili uone pia tuna rejection hiyo. Seller wamekataa bei isiendelee kupanda juu, lakini pia seller wamekataa hapa bei isiendelee kupanda juu. Umeona? Lakini kilichofuata ni kwamba bei imeshuka, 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 imedrop, imedrop, imekuja imepanda, imefika katika hii level tena hii ambayo before huku unaona kabisa seller walikuwa wanakataa bei isiendelee kupanda katika hii level, ndio bei ipo sasa hivi hapa, na unaona seller wameanza kuingia hawa, hizi candle za bearish nyekundu hizi, hawa ni seller wameshaanza kuingia hapa. Unaona, kwa kama seller wameshaanza kuingia katika hii level hapa, na before hapo ukiangalia, na hii ni time frame ya 4 hours, unaona bei ilikataliwa katika level hii hii before, ilikataliwa katika hii hii level hapa. Manake hapo unajiposition kuanza kutafuta confluence ya wewe kusell, lakini tayari kwa picha kubwa, kama wewe ni day trader unakuwa tayari kwa picha kubwa ushaipata kwamba Inawezekana bei ikaenda kushuka, seller inawezekana wameshaingia kwenye market na wapo tayari kuishusha bei. Kwa nini? Kwa sababu nimepata swing point zaidi ya mbili ambazo ni rejection za seller, wana reject bei isiendelee kupanda kadri jinsi buyer walivyokuwa wanaipandisha, seller wanaingia kwenye market wanaishusha bei. Unaona? Kwa hiyo hizi rejection ukija ukijumlisha na cycle nyingine hii huku, hii tunaweza tukasema nayo ni rejection katika level hii hii. Umeona hapa sasa ndo utatoka hapo utakuja kwenye time frame labda ya 5 minutes lakini ushapata picha kubwa kwamba price inaweza ikafanya nini, inaweza ika drop, price inaweza ika drop. Umekuja hapa hapa nipo kwenye 5 minutes, lakini kumbuka kwenye 4 hours, kwenye masaa 4 nimeona bei ipo katika level ambayo seller walikataa mara mbili before, na sasa hivi wapo wameshaanza kuonyesha tabia za kutaka kuikataa tena bei isiendelee kupanda juu na wanataka kuishusha bei, unaona. Kwa hiyo nimekuja kwenye time frame ya 5 minutes, dakika 5 hapa nakuja kufanya execution hapa. Ninachotaka kuona hapa ni kwamba nataka nione seller akiwa na nguvu zaidi, kwa sababu tayari dhamira yangu au maono yangu niliyoyabeba kutoka kwenye time frame ya masaa 4 ni kwamba bei inaenda kushuka. Kwa hiyo nataka kitu ambacho kitanisupport mimi kuhusu bei kushuka, ili niingie kwenye market ni sell, ili nitengeneze faida. Umeona? Kwa hapa ninachotakiwa ni kuona seller wakidominate kwenye hii time frame. Nitatakiwa kuona seller wakidominate. Na kama unavyoona hapa seller hao wanaonekana wana dominate. Unaona? Wanaonekana seller wana dominate. Kwa hiyo wakiendelea kudominate market, manake nitakachoangalia mimi hapa nitajumlisha na confluence. Ya nikuonyeshe hapa nitakachokiangalia sasa, nitaangalia vitu kama volume kwamba okay, ili bei, kumbuka bei ili ipande au bei ishuke, lazima inahitaji watu, lazima wawe wengi, participants tunawaita. Umeona, trader ambao wanauza na kununua lazima wawe wengi kwenye market. Lazima kwanza upate signal, lakini lazima kwa wakati ambao una trade lazima watu wawe wengi, ndo bei itafanya movement au bei inaweza ikavunja breakout ikaenda katika uelekeo fulani. Umeona? Kwa kama hapa mimi tayari picha yangu kubwa, sitakiwi kupoteza picha yangu kubwa, ni kwamba kwenye masaa 4 bei inaonekana ipo katika level ambayo seller wameingia na wanataka kuishusha. Ndo picha yangu kubwa ambayo ninayo hapa. Kwa hiyo ninavyokuwa natafuta kitu kitakachonisupport mimi kusell, nakuwa naangalia sasa, of course candlestick za sellers hizi nyekundu ambazo ni bearish candles ni kitu kikubwa, ni kiashiria kikubwa sana, kwa sababu hizi ndo zinaonyesha kwamba seller wamelidominate soko, seller wapo wengi sokoni. Umeona? Kwa hiyo manake